Ah, sawa. Yeye mwenyewe?
Yeye yupo msikitini ana kikao kidogo.
Sawa.
Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutuandaa sisi kuwa wacha Mungu. Japokuwa kuna miezi mingine nyuma kabla ya Ramadhani ikiwemo Shabani pamoja na Rajabu. Lakini ndugu zangu Waislamu, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nipende kusema kwamba juu ya somo hili tuliloliandika la Ramadhani, kama kutakuwa kuna mtu hajaelewa sehemu yoyote ile juu ya Ramadhani, naomba nipate maswali ili tuweze kuwa sawa.
Ustazi, mimi nina swali. Je, ukiwa umeamka asubuhi ukasahau kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ulipoamka asubuhi ukala, alafu baada ya kula ukakumbuka kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaruhusiwa kuendelea au unafungua?
Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtu amesahau ama ameghafilika akanywa ama akala, halafu baada ya kula au kunywa akakumbuka kwamba leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hapo somo yake inaswihi na inaendelea kuwepo kama kawaida, isipokuwa tu wakati unakula au unakunywa ukakumbuka katikati ya kula na kunywa. Ukikumbuka katikati ya kula unatakiwa uache haraka mara moja, sio umekumbuka alafu tena waendelea kula waendelea kunywa, hapo utakuwa umeharibu somo yako.
Nilikuwa nauliza kwamba kwa mfano niko porini, sina sana, siwezi kusikia adhana, nitafahamu vipi kuwa hii ni magharibi imeshaingia ili niweze kufuturu? Lakini pia inapofika asubuhi nitafahamu vipi kuwa huu ni muda wa mwisho, siwezi kula daku kwa muda huo?
Mwenyezi Mungu anatuelekeza, anasema endapo kama mtu utakuwa uko porini, sehemu ambayo huoni saa wala huna saa, tunaelekeza, tunaambiwa pale tutazame mwelekeo wa jua. Jua linapozama tu magharibi, jua huwa linaonekana popote ulimwenguni. Kwa hiyo jua linapoelekea kuzama magharibi pale, unagundua kabisa kwamba muda huu tayari umeshafika muda wa magharibi, na kama uko porini basi utatakiwa kufungua mara moja. Lakini vile vile atatambuaje kwamba sasa hivi kumeshakuwa alfajiri ili aache kula daku? Anatakiwa vile vile pia aangalie tena mwelekeo wa jua, kwa maana jua hutokea mashariki na kuzama magharibi. Kwa hiyo utakapoona jua lishatokea kule mashariki, ile alfajiri, utaliona jua kwa mbali linachomoza, na hapo ndipo utakapogundua kwamba sasa muda wa kuacha kula daku umeshawadia. Basi mtu huyo ataruhusiwa sasa kufunga na kuendelea na somo yake. Ila Mungu akasema tena, akasema ya kwamba kuswali ni lazima popote utakapokuwepo, uwe porini, uwe mjini, uwe kijijini, kuswali ni lazima.
Lakini ustazi, wewe unatufundisha sisi, lakini mkeo mbona mfundishi?
Swadakta.
Mwenyezi Mungu anasema sisi waume ni wachunga juu ya wake zetu, na siku ya hukumu Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza sisi juu ya tuliowachunga hapo, tumewachunga vipi wake zetu. Sasa kama nafikia wakati unamchunga mtu haelewi, Mwenyezi Mungu anasema ufanye mambo matatu. Kama hutakataza jambo hilo kwa kugomba, basi uchukie, na kama utaona kuchukia haifai, basi uondoke sehemu hiyo. Ingawaje swala la kuondoka sehemu hiyo ni imani dhaifu mno, lakini haswa ni bora kwanza ukagomba. Nadhani nitakuwa nimewajibu vizuri sana. Basi kwa machache hayo, ndugu zangu Waislamu, napenda kuhusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tusisahau kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, kwa maana mwezi huu una fadhila nyingi sana na una fadhila kubwa sana. Basi kwa machache haya mimi niseme kwamba kwa siku hii ya leo tutaishia hapa, lakini darasa litaendelea tena.
Mpaka pale tutakapofikia mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam Sheikh, nimeitikia wito wako.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Kuna jambo nataka nikueleze. Jambo ambalo limekuitia hapa.
Naam.
Nasikitisha sana. Mke wa Ustaz Rahim nimemwona kwa macho yangu akimuingiza mwanaume ndani.
Unasema?
Mke wa Ustaz Rahim amemuingiza mwanaume ndani.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Unamaanisha au?
Sheikh, hili jambo nimeliona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Kwa mujibu wa dini inatufundisha shahidi mmoja hatoshelezi, lazima kuna mashahidi hawa watatu.
Shehe, nimelishuhudia mimi hili kwa macho yangu.
Basi sawa, nisikilize. Mimi nimekuelewa. Hili swala usimwambie Ustaz Rahim, niachie mimi.
Shehe, hili jambo ni zito.
Nimesema niachie mimi.
Mwenyezi Mungu anaelekeza hapa, anasema tunapokuwa tutumie mkono wa kulia, kwa sababu mkono huu wa kushoto hutumiwa sana na shetani.
Eh?
Kwa hiyo pata mazingatio hapo mke wangu. Bismillahirrahmanirrahim. Ehe. Hata hiyo ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu anatuambia ikatokea mmoja wenu wakati wa kula hakusema bismillahirrahmanirrahim, basi chakula hicho atakula na shetani.
Eh? Kweli?
Pata mazingatio, nakufundisha hivyo kidogo kidogo. Haya.
Nimekuelewa, lakini mume wangu, ngoja tumalize kufuturu ndio unipe darasa.
Hapana. Unapomuona Jumbe hapo hapo msalimie, maana huwezi jua. Naweza nikamaliza kufuturu hapa nikambua mume wako tayari hayupo na wewe tena.
Ah. Mbona unasema hivyo tena?
Roho ya mtu hutoka kwa sekunde. Au hujui hilo? Kufa kupo. Napaswa ulijue hilo. Lakini pia mke wangu, hili ni kumi la pili. Kumi la maghfira. Yaani kumi la kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mara kwa mara utoke usiku uswali utake msamaha.
Ni sawa mume wangu, lakini ngoja kwanza tumalize kufuturu.
Nakwambia hivyo. Sio kasema sijakwambia.
Sawa.
Haya. Basi shoga, iftari ya leo ni nzuri. Nimeipenda.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Mke wangu.
Ndio.
Zainab sijamuona leo tangu mchana.
Zai kaenda kwa shangazi yake.
Okay. Vipi lakini maendeleo yake? Maana tangu juzi alikuwa na Mungu.
Ajambo, aendelee.
Haya.
Hodi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, nimeagizwa na Ustaz Rahim kuletea iftari.
Umeagizwa na Ustaz Raimu. Yaani yeye kila siku ana kazi ya kunibadilishia watu. Leo huyu, kesho huyu. Leo kaamua kukutuma wewe hawalaki.
Hapana, mimi si wara yake, mimi mwanafunzi wake.
Wewe mwanafunzi wake. Basi ukifika umwambie kaikataa.
Bwana na wewe kwenye shughuli zangu baadaye.
Hapo.
Aha.
Sawa, salamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, vipi umefanikisha?
Nimeenda lakini iftari ameikataa kabisa. Ametola maneno machafu na ameikataa.
Oh, subhanallah.
Alafu cha kushangaza kaja mwanaume kamletea iftari kaichukua.
Oh. Unajua bwana, mke wangu ana matatizo sana. Lakini tumwachie Allah. Sasa Furaha, wewe umefunga?
Eh, nimefunga.
Sasa hii iftari hii nenda ikaifanye kwa iftari yako.
Hii.
Usijali. Ifanye kwa iftari yako.
Haya, sawa sana.
Haya, inshallah. Sasa usisahau darasa saa 10 leo.
Haya.
Lazima ni muhimu sana eh.
Sawa.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya.